Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tumefanya mahojiano na mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho cha Clouds FM Diva, na amefunguka mambo mengi sana. Vipi uko single? Jimbo halina mgombea? Vipi kuhusu mahari? Haijashuka bado na inazidi kupanda right now. Ametujuza dau lake jipya, akupatana na Wasafi, amefunguka pia. Pia ameongelea swala la video ambayo inasambaa sana mitandaoni ikimwonyesha diva mwenzake mwenye lulu zake, namzungumzia Lulu Diva akinaniliu na LAVALAVA, ni yeye au sio yeye? Lulu Diva mwenyewe alisema sio yeye, ila Diva amesema ni yeye. Sikiliza hapa mwanzo mwenga.
Okay.
Kwanza kabisa habari yako?
Poa.
You're good.
I'm very good.
Tuanze na hilo swala la kuzungumza na watu ambao umewahi kuwa nao kwenye mahusiano. We kwako ikoje? Maana kwa watu wengine naona wakiachana inakuwa vita tayari, lakini baada ya muda ndo wanakuja kupatana. Hebu we kwako ikoje?
So mimi unajua my love life, it was more public. Some of the love life, it was true, ilikuwa ni ya ukweli, lakini nyingine zilikuwa sio za ukweli.
Okay.
And mostly mimi nikisemaga kitu, mimi sio mwongo. And that is one thing about people need to know. Huwa nasema kitu ukweli, na mara nyingi for me to speak out inakuwa naweka kitu sana kwa muda mrefu. So labda ukiniudhi au if you go public, na mimi na deal na wewe public. I'm like that. If it's private, we're gonna go private.
Okay.
If you go public, mwenyewe deal na wewe public, because mimi sio mwoga, yani I'm fearless, sio siogopi mtu. I can respect you, lakini sio kuogopa. So most of these guys ambao I've dated, mfano kama nina rafiki, like I've been saying, eh? Alafu ile rafiki yangu alikuwa anajua nilikuwa na mahusiano na huyo mtu, au labda hata tuliwahi kuwa pamoja close wote watatu, and then mimi na huyo mtu tumeachana. Mimi yule rafiki yangu akimdate huyo mtu hata sina tatizo.
Okay.
Yani wanaweza hata yao kalalana hapo na waangalia hivi, yani moyo hata ushtuki, cause inakuwa more like nishamwambia labda mwanaume like this is over, it's not working, labda sikutaki tena, kila mtu afanye mambo yake, something like that. Kiroho safi tu, no hard feelings. Kwa hiyo actually I don't catch feelings, like I catch money more. Yani mimi naweza sema hela nifanye nini nipate hela, nifanye nini nipate hela. Mapenzi is just a bonus to me. Unajua my dad alinilea kwa njia kwamba mwanaume is just a bonus. Ndio maana mimi siogopi sijui eti purukushani sijui za wanaume, sio kitu ambacho kinanipasua kichwa.
Okay. Okay.
Yeah, so kama
Lakini Diva, naomba nichomezee hapo hapo swali. Umekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, lakini kwa kawaida kuna mtu unaweza ukawa naye alafu ukiachana naye unaumia more than others.
Yeah.
Katika mahusiano yako yote ambayo yamepita huko nyuma, kina Eri Muziki, kina nani, kina nani, mahusiano gani ambayo yaliwahi kukuumiza sana?
Oh,
Kibinadamu iko hivyo.
hamna aliyoniumiza. Hamna aliyoniumiza. Kwanza, most of these guys niliwadate wakati nina jina, sijai kuwa in love now. Ninaweza nikanawaambia I love you, lakini not in love with them. Kuwa in love ni ili happen to me wakati nakuwa when I was like 13 to 18 to 19. Hapo nilikuwa in love with a guy and then he passed away, and then yani it was like that. So from there nilikuwa na date kwa mazoea. And wengi ni madate naona wana tabia zinafanana fanana, uongo, au unaweza ukaachana na mtu akaja kwenye public akajifanya yeye mwamba, ushaelewa kwamba labda ndo kakuacha sijui nini nini. So vitu vingi vimetokea and I was like, you know what, I need to have a life with a person privately, kwa sababu pia ujue mimi mkataba wangu unaniambia kabisa nisiwe na mahusiano public.
Okay.
Yeah, so it was more like wana tabia hizo, yani mimi hamna kitu sipendi kama mwanaume muongo. Ndio maana mimi tukidate, like if we're going to date, nakwambia kabisa let's just have an open relationship.
So
Fanya mambo yako, mimi nafanya mambo yangu, lakini tukikutana, yani we are very happy together.
Na ishawahi kutokea, I had this guy, he was actually a pilot.
Mm.
I met him earlier this year.
Mm.
Nikamwambia, yeah, like can we have that kind of relationship? But it was just very fine. Huyo mkaka, he's 0.5.
Mm.
Kwa nilikuwa naona yani tuko tunaendana, yani ile fanya mambo yako, mimi fanya mambo yangu, tukikutana fresh, yani tukikutana tuko very happy, hamna kuulizana la heri wala la shari, labda ile tu how are you, how was the day babe, like it was just like that, like mtu mnajaliana, lakini sio mambo ya kuulizana sijui kwenye mtandao nimekusikia watu wanakuongelea hivi, sijui fulani kakuongea hizo mambo hizo, mimi sitaki.
Okay.
So it was yule he was like kind of western na mimi, and tukabond, and it was mimi nilikuwa naona that was magic and open relationship.
Mm.
So unajua open relationship,
Yeah.
mahusiano ambayo hatuulizani, yani hatuingiliani.
Mm.
And I prefer mtu kutokunitambulisha kwa ndugu jamaa wala rafiki kama hatuna pete wala nini kwa sasa hivi.
Okay.
I prefer mi na wewe tuwe pamoja tufurahie maisha, lakini mambo ya kutambulishana tunakuja tuna kuachana inakuwa more like narudi kule nilivyokuwa. So to me, like relationship is not something ambayo I prioritize, like I put it first. I want to be happy with whoever I want to be happy with, but I don't want it, yani I'm happily single.
Mm.
I don't want mambo ya kusumbuana na mtu. And then hata kama rafiki yangu akimdate mtu aliyekuwa na mahusiano na mimi, yani hapo wanyonyane, I don't really care.
Mm.
I'm like, okay, have fun. Sina zile hisia kwa sababu nishakuacha, yani naona tu nakuona like a stranger. I even talk to some of my exes, ninaongea nao, naongea na more.
Mm.
I talk to our wengine, this guy from Germany pia I talk to him, like naona kama like friends na nothing is happening, so naona it's way better
Mm. So unawachukulia kama marafiki wote?
kabisa. Anaweza hata hapo akaja na wanawake zao, ni I'm okay with it. Unajua mimi mzungu, yani I'm like that, nimelelewa hivyo, like I'm too western, nachukua kawaida tu, yani I don't really mind.
Yeah. Au kwako wewe maybe inaweza ikawa hivyo, lakini how about kwa upande wa maex zako, wao wana catch feeling mkiachana, au na wao pia wanakuwa hivyo hivyo kama wewe?
Wananiambia ni wewe, you always pretty, yani you are very pretty, ubadiliki, skin tone yako uko vile vile, labda kidogo umeongezeka mwili kidogo, lakini you always pretty.
Mm.
And we talk like, yani unajua sijui we talk kabisa hivi fresh fresh, tunaongea mambo tu tofauti with whatever.
Mm. Mm. Kwa mujibu wa wanasaikolojia mbalimbali wanadai kwamba ukiona mtu anaachana na mtu then naumii, wanadai kwamba huenda na wewe ulikuwa una pretend kuwa kwenye hayo mahusiano, so ulikuwa umpendi yule mtu ambaye ulikuwa naye.
Hapana, yani ndio maana nakwambia hivi feelings, yani if I don't have feelings with you, I don't care at all.
Eh. Mm.
Like I don't care at all, like kabisa. So it's not about pretending.
Mm.
Unajua you can love someone and be there for this person, lakini kama haonyeshi effort, bora mwachane au mwe kwenye relationship ambayo tutakutana, we're gonna have fun, kila mtu na mambo yake.
Mm. Mm.
Na mimi hapa niko na mtu, kuna this, I've been in a relationship whereby mwanaume ana hela sana and he's giving me whatever I want, ananipa chochote kile ninachokuwa ambacho kiko kwenye uwezo wake kunipa, lakini tabia zake tofauti na ambao hawana uwezo huo mkubwa wa fedha.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeye anakuwa anajali sana na anakupenda kweli mpaka mwenyewe unashangaa. Hao ambao hela zao za kuunganisha unganisha ndio unakuta na mawivu na manini.
Mm.
So I'm like, mimi sasa hivi sitaki kudate mtu ambaye ana hela.
Mm.
Yani I don't want to date someone ambaye atanisumbua yani financially. Do you understand me?
Ah, okay.
I rather date someone nje, like someone who is from nje ya nchi, like ana hela na kila kitu, atanipenda, ataniheshimu, lakini sio maarufu. Yani in as long as you don't have money right now ya kunipa mahitaji yangu, I don't need you.
Eh. Mm.
Because imagine me life ninayoishi.
Oh my God.
I'm going to invite you in my house. That life ninayoishi, alafu uje kunitia stress we. Start.
Sasa Diva,
Huyo bilionea Liza Liza hivi.
ndo watu wako ambao unawataka. Amepata jiwe lingine tena.
No, I'm just kidding. I need someone ambaye atanijali, atanipenda, atakuwa na time na mimi, tuta spend time together.
Okay. Mm.
We're gonna just go dinner, watch movies, drinking.
Lakini Diva, kuna mtu anaweza akawa na pesa na asikujali, kama mtu ambaye hana pesa akawa na mapenzi ya kweli na anakujali.
And I want someone to be there for me, to take care of me.
Okay. Eh.
Hata kama hana uwezo mkubwa, lakini awe anajitolea hata kidogo alichonacho. That's the whole meaning of being a man. Ndio maana halisi ya kuwa mwanaume.
Okay. Eh.
Nikiwa nafanya kila kitu mwenyewe nitakudharau, alafu utaniambia unanidharau.
Okay.
Do you understand?
Eh.
Mwanamke matunzo, yani mwanaume lazima umtunze mwanamke. It is what it is. If you're not doing that, then you're a total failure. Mtu mwanaume anashindwa kukutunza, basi hata nyumba anayokaa shughuli itakuwa ni shuka chafu, boxer chafu, kila kitu yani uko ovyo ovyo, rough rough.
Oh.
Magari, gari lake la chafu, kila kitu chake ovyo ovyo. Mimi I need mtu ambaye ni gentleman right now. Yani hata sijui baadhi ya watu madate huko, I'm regretting. I'm like, I wish I could do you understand?
Oh my God.
Yani kabisa, I'm like, I need someone ambaye ana vision.
Eh. Mm.
Tukae tupange maisha, let's just do this and that, cause huo muda tena wa kupoteza huo mimi sina sasa. Ndio maana kwamba I don't catch feelings.
Oh. Sasa hivi single,
Yeah, nikiona unasumbua nakwambia, you know what, hebu just achana na mifanya mambo yako.
sasa hivi uko single au double?
Sasa hivi kiukweli I'm not in a committed relationship. Sina relationship ambayo ni committed. I'm having fun.
Eh.
Like ndio maana unaona hata maisha naoishi, naenda zangu swimming, sijui naenda dinner sehemu nzuri nzuri zile.
Mm. Mm. Yeah, naona.
Yani I don't need a relationship because watu hawa value. Yani people might come to you because they want to be famous, labda akitaja jina ukimpost Insta anafurahi, sijui ukimtaja kwenye radio.
Mm.
Hiyo zone hiyo mimi nishamalizana nayo.
Mm.
I'm out there.
Mm.
So right now I'm more focused on my career and myself, self love ile with my friends. Unamwona Kamshange niko naye 24/7 a day. Yani wale watu wangu wa karibu karibu, like I'm with them 24/7, lakini si mapenzi, si a man like mwanaume wangu jamaa, hell no.
Yeah. Oh.
Hell no. Mm-mm.
Ndoa lini Diva? Au mahali bado iko bilioni pale pale?
Wanasema happily single. Milioni 1.5.
Bilioni 1.5.
Ili tukisumbuana nijue kabisa nina changu. Wanasema it's way better to cry in a Ferrari.
Eh. Aya, tuongelee swala la diva mwenzako, sex diva. Wote ni ma sex diva, Lulu Diva.
Lulu, eh? Yaani Lulu watu wananiconfuse naye majina. Mimi Diva ni jina langu kabisa, hata kile kitambulisho changu cha kupiga kura, hata kitambulisho changu kile cha uraia ni Diva.
Yeah.
Nilienda kabisa nikaapa mahakamani.
Uliapo ukabadilisha. Zamani ilikuwaje?
Kabisa my legal nilikuwa naitwa Loveness Love B.
Before ilikuwaje?
Ile Diva Adam Mchangu ndo came up with a Diva, ile Diva tukaiweka mbele.
Ah. Eh.
Diva Giselle ndo jina langu yani kabisa, Diva Giselle.
Eh. Okay. Okay, tuongelee swala la Lulu Diva. Nadhani sijui atakuwa ni rafiki yako pia, miongoni mwa marafiki zako, japo sidhani kama ni wa karibu.
She's my girl. She's my girl, nampenda, we talk, ananiuziaga samaki, I support her business.
Okay. Okay. Mm.
Kuna madrama anakuwa down low na mimi nakuwepo sometimes akiwepo ni hizo vitu na I love her a lot because yeye mwenyewe anasema hata chanzo cha kuitwa Lulu Diva ni kwa sababu alivyokuwa Tanga huko alikuwa anisikiliza kwenye radio akaanza kupractice kuongea kama mimi and then ndo watu wakaanza kumuita Lulu.
Eh. Mm. Oh.
And so she's my girl. Mimi nampenda sana, ni mtu mzuri yani she's a nice woman and she's really, she's an entrepreneur fighting maisha nini.
Mm. Mm.
Nampenda.
Kuna mapicha picha yanaendelea right now huko mjini, mitandaoni. Mapicha ya ma deep kiss. Ye
Mahaba ya supermarket.
pamoja na LAVALAVA, mapicha picha hayo. Kama umemsikiliza vizuri, kuna interview amefanya na media fulani, like, amekana kwamba sio yeye, pengine ilikuwa pombe lakini sio yeye. Hebu izungumzie kidogo hiyo issue ya Lulu Diva pamoja na mapicha picha ya madeep kiss ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni huko.
Nikisema niseme sio yeye, I'll be lying because zile video that's totally her.
Ni yeye.
But yeah, ni yeye. But she has a right to kiss whoever anataka kumkiss. She has a right to love whoever anataka kumpenda as long as she's happy.
Okay.
Najua love is about making a choice, which is to be happy.
Mm. Mm.
So as long as she's happy, mimi namsupport 100%.
Mm.
Na mtu yoyote ambaye atakuwa naye, as long as huyo mtu atampenda na kumjali pia.
Mm. Mm.
Mina, I would love to see a woman happy. Last time nimefanya interview hapa umeona na wewe, I was very positive.
Okay.
And right now, I would love to see a woman happy because I know how it feels to be depressed, unhappy, to be sad.
Yeah. Mm.
Da, da, da. So I want her to be happy. And I think wasanii waache uongo.
Mm.
I think they need to be real.
Mm.
Wawe wanasema ni mimi ilitokea bahati mbaya, maybe I was drunk.
Mm. Ya, kuna pointi amezungumza hivyo.
Instead of saying it was not me. Sema ni mimi bahati mbaya labda nililala.
Mm.
Ujue mimi nililewa, sijui mimi sijaongea naye, but mimi nilivyoona that video someone sent on me on WhatsApp, I was like, all right, as long as she's happy, man, it's okay.
Eh, eh, eh.
Yeah, we've been kwenye industry, saa nyingine unafanya kitu baadaye kumbe haikuwa akili yako, una regret, but as long as you're happy, you don't need to regret.
Mm.
Just be okay with it, because no one is perfect in this world. Hamna aliyekamilika.
Wewe imeshawahi kutokea hiyo?
Kwa hiyo kama inakufurahisha, you just go for it.
Wewe imeshawahi kutokea hiyo? Yaani unakunywa pombe kwanza?
No, I don't drink alcohol. And I can't say sijawahi kunywa.
Oh, okay.
Once in a while.
Ulishawahi kunywa?
Lakini not on public. Mimi ni mtu wa ndani zaidi. And I go at hata mostly five stars hotel for swimming, labda kwa pembeni kuna wine nitakunywa, lakini kusema like nakunywa pombe ile, no, no.
Ah, okay. Mm. Mm. Okay, let's say ulishawahi kunywa wine alafu ukalewa, hiyo hali ikakukuta, then asubuhi ukaamka ukaanza kujutia.
No, Mungu wangu. Yani, kuna vitu nishai kufanya like when I was Lulu Diva's age, like how old is she right now? Atakuwa nearly 30, eh?
Yeah.
I've been in that situation and namuelewa atakuwa amepigiwa simu na ndugu jamaa amefokewa nini, but I don't regret.
Mm.
Siwezi ku regret anything in life because mimi nimekuwa kwenye public eye, nafikiri nimekuwa kwenye macho ya jamii sana.
Mm.
Ni mmoja kati ya watu ambao hata hapa Clouds nimesumbua sana uongozi wangu wa matukio, na napiga matukio hatari, lakini inakuwa unplanned, eh?
Mm.
Unakuwa huja plan, inatokea and then baadaye unagundua kumbe this is not good for my brand,
Mm.
so you stop it. Unaambia msee, as a brand tunahangaika na wewe as a brand, why are you doing this? No, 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 like okay. So saa nyingine akili tu, wanasema the heart wants what it wants, but sometimes pia as a brand once ushakosea sana, you need to just be smart, kwa sababu nani hajakosea?
Mm.
Nandy kakosea, she was publicly humiliated yule.
Yeah, ni kweli.
Do you remember the video with Bill Nass? Watu wengi tu wamekosea.
Mm.
Mimi mwenyewe I've been kissing a couple guys on huko.
Mm.
I've been kissing like publicly, but right now I can't do that because I know myself and I know my worth and I know as a brand ambao naangaliwa hata ofisini, inabidi nikue kidogo and stop some things.
Eh, eh. Mm.
So I think ata get over it and atakaa kwenye mstari ambao ni sahihi kwake, kwa sababu you're going to get likes, comments, but value as a woman or as an artist huwa ina drop sana.
Okay. Mm. Inapungua. Okay. Madiva sijui mna tabia sawa wote, wewe pamoja na Lulu Diva. Naona kama mahusiano yenu mnaweka private sana.
Ah, no.
Mahusiano ya Lulu Diva pia amekuwa mtu wa kuweka private sana.
Sana. She's very private. Tembo Lulu, kwa nini uko very private?
Kuna mtu maybe alisha
Mimi mwenyewe naweza nikawa na mtu nikakanusha, nikasema no, lakini ni kwa sababu ya unajua mimi sio msanii, nimetoka kwenye kuimba huko, nilikuwa nafanya zamani.
okay. Mm. Yeah.
Mimi ni media personality, so I'm not, yani naangaliwa, yes, I'm being monitored, you can say. Kwa hiyo ibidi niwe very careful right now.
Mm. Yeah, ni kweli.
So relationship ambayo I can publicize it and I can go public with it right now, labda tumeoana, labda this is my husband, yeah, happily married, naweza kumweka hadharani, lakini kwa hivi tu kudate itakuwa sasa michezo, kila siku new boyfriend.
Mm.
I need to be sure with it ndo tuende on public. Saa nyingine hata mtu anaweza kuambia mbona yani uniongelei, ila kwa sasa hivi mi sina boyfriend, I'm happily single, seriously single, lakini I prefer nikiwa na mume sasa naweza kumweka public kiukweli, and yeah, for real.
Okay. Mm. Okay. Mm. Ulishawahi kubahatika kutambulishwa boyfriend hata mmoja na Lulu Diva akwambia huyu ndo boyfriend wangu?
I know couple guys like that.
Oh.
Mi na yeye tuna gossip well, we talk about everything, but the new one hakuniambia mwenyewe. I was surprised on social media.
Mm. So huenda pale alikuwa sio yeye, ilikuwa pombe kichwani.
Pombe mbaya, pombe.
Mm. Okay.
Because yule she's shy, mpaka umchokoze.
Eh, eh. Okay.
She's shy, so probably maybe she was a little bit drunk.
Alikuwa amekunywa kidogo. Na hujazungumza naye baada ya hii, hujazungumza naye kabisa baada ya mapicha picha haya kutokea.
Labda, I'm just saying maybe I was not there. Sijaongea naye, na pia mimi sipendi kuongelea hiyo side yao ya upande wa pili au.
Mm.
Okay.
I'm not swinging on that lane, eh?
Mpaka sasa hivi hamjaweka sawa Diva.
But as long as eh?
Mpaka sasa hivi hamjaweka sawa.
Ah, mimi mtu akinifuata fresh bana, Diva nilikukosea, ama be like poa.
Eh, eh.
Okay, yani mimi ukinifuata ukinisokoza mwenyewe napambana na wewe.
Okay.
Ukiona
Au neno la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakoshwa na sauti yako ndani ya kipindi cha Ala za Roho. Najua una sauti nzuri, unajua eh?
Natamani niwe najisikiliza, lakini saa nyingine mwenyewe nasikia na sauti yangu, I'm like, jamani na sauti nzuri mimi, mashallah.
Oh, yeah, mashallah.
Mwenyezi Mungu kanibariki on that side. I wanna tell them that nawapenda.
Eh, mm,
Nitafungua duka langu muda sio mrefu, my boutique.
eh,
Unajua nafanyaga online boutique ile Shop at Diva.
yeah, I know.
I'm saving a lot of money right now and kuna watu nika invest kwenye hiyo.
Mm,
Wow, I'm going to have a place, a proper place, kwa sababu mwanzo nilikuwa nimefanya kawaida, sasa nataka nifanye kwa watu ambao ni corporate,
okay.
you know what I'm saying, like people ambao wana uwezo wa kununua nguo laki, 200,000, those will be my customers.
Mm, okay.
So if you wanna do corporate things, you need to be corporate yourself. Like you need to position yourself as a corporate lady.
Okay.
So I hope they're gonna support me kwenye my movements. I need to do so many things. Kwa muda mrefu nimekuwa nimesema, so it's about hii corona tu imeharibu. I was about to travel nje ya nchi nini, kufanya hivyo vitu vya kibiashara.
Okay.
So right now I'm more focused on business and my career and living single life and doing my job.
Mm.
Single ready mingle. So just like that. Naambia nawapenda sana na yeye mwenyewe pia Mido, I love you. Thank you for your time.
Okay, thank you so much. Bye bye till the next time.
Bye.
Bye.